Mashariki Richard Yegon ameahidi wakazi wa eneo hilo kutosimamishwa tena kwa ujenzi wa barabara ya kutoka Silibwet kuelekea Kembu kufika eneo la Mulot. Hii ni baada ya ujenzi huo kusitishwa kwa muda wa miezi 10. Yegon amesema alifanya kikao na Rais William Ruto hapo awali kuhusiana na ujenzi huo, ambaye alimpa uhakika kwamba tatizo hilo limetatuliwa. Barabara hiyo yenye kilomita ya 77 imezinduliwa mara mbili hapo awali na Rais William Ruto, ila ujenzi wake umekuwa ukisitishwa mara kwa mara kwa madai ya ukosefu wa fedha.
An arrangement which we have made with the Ministry of Transport and the government itself that this road is going to continue until we cover the entire 75 kilometers. From here, it is going to proceed all the way to Kabaruso there junction, from junction that is, which is around 3 kilometers from here. From there, it is going to proceed towards Tegat. And then from Tegat, it is going to go to Chemaner. From Chemaner, it proceeds towards Kimuchul all the way to Matecha. I think it is going to connect the one which is in Narok side. And I want to promise the community and my people in Bomet East, I'm not going to let you down. You must be seeing all the projects which I'm doing in the constituency.
Kutoka Bomet tuelekee